21.
الله المستقيم صراط الذين أنعمت. الله أكبر.
Nataka kuwashukuru ndugu zangu wa Kiislamu kwa sababu tumefanya miradi mingi nao pale shuleni, na siku ya leo nimekuja kujumuika kwa upendo wao tunaposherehekea sikukuu ya leo. Mwaka jana sherehe zilifana sana, watoto wetu walihusika hapa na pale, lakini mara hii huu mwaka kuna mabadiliko kidogo ambapo upendo wa siku ya leo tutauadhimisha kwa shule yetu.
Tukachinja hapa, tukabeba nyama, tukapelekea watoto shuleni, majirani pia wakakuja, wakajumuika na wakafurahia sana. Tena juzi walituambia walituelezea kwamba tena wametuconsider kwa huo mradi, na tumekuja hapa, wameshatuambia tutapewa ng'ombe dume tena mzuri, tupelekee watoto wetu wafurahie Eid kama watoto wa kawaida. Kwa hivyo tunashukuru sana, na huu ni mtindo mzuri wa kuleta umoja, hawabagui. Shule yetu ni ya SDA lakini wanasaidia pale watoto.
So hiyo kwa jumla sisi kama Waislamu ni kutimiza yale mafundisho ya dini yetu, ni njia mojawapo ya kuonyesha kufuata sheria zetu, ya kuonyesha sisi ni watu ambao kwamba tunafuata maamrisho ya Mungu. Ni njia moja pia ya kuleta watu pamoja, kwa sababu tunapochinja ile nyama huwa si sisi peke yetu tunakula, ni nyama ambayo tunajumuika pamoja, majirani wetu. Nyama inagawa mara tatu kwa familia na jamaa, kwa majirani, na haijalishi jirani ni Muislamu ama si Muislamu. Tunatambua kusherehekea pamoja na ndugu zetu ambao si Waislamu. Na mimi nikiwa kiongozi wa serikali, hii pia inatupeleka kwa ile tunaita utangamano wa kitaifa, coming together, celebrating together irrespective of our different religious backgrounds. Na basi tusherekee tu. Na pia tukikuja katika mambo ya masala ya mambo ya chakula na nini, food security.
Tunakumbuka nabii wetu Ibrahim wakati alitaka kumchinja mwanawe, na Allah subhanahu wa ta'ala akaweza kumteremshia kondoo na akaweza kuchinja. Waislamu wote wameelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala waweze kuchinja na kutoa sadaka nyama ile. Basi leo katika uwanja huu Allah subhanahu wa ta'ala ametuwezesha, tuna zaidi ya ng'ombe 100 na kitu ambao tutaweza kuchinja na kugawanisha nyama hiyo kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Hii ni kuleta furaha